Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Risala inayohusu historia, malengo, shughuli, mafanikio, matatizo na maombi juu ya taasisi ya Abnau Muhammad. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Diwani ya kata ya Mjimwema, ndugu katibu wa Baraza la Waislamu Tanzania wa wilaya ya Kigamboni, ndugu shekhe wa kata ya Mjimwema, ndugu imamu mkuu wa masjidi wa Mjimwema, ndugu viongozi wa serikali za mitaa, ndugu wakuu wa shule za msingi na sekondari, ndugu maustadhi wa madrasa mbalimbali, wazazi, waumini pamoja na wanafunzi wa madrasa mbalimbali kutoka wilaya ya Kigamboni, itifaki imezingatiwa. Kwa niaba ya taasisi ya Abnau Muhammad, na furaha kukaribisha katika fainali ya kwanza ya kiwilaya ihusuyo baadhi ya masomo katika dini ya Kiislamu katika nyanja ya elimu kama vile Qur'an, hadithi, fiqhi, sira na tauhid. Ndugu mgeni rasmi, ningependa kukujuza juu ya historia, malengo, shughuli, mafanikio, matatizo pamoja na maombi katika taasisi yetu kama ifuatavyo. Ndugu mgeni rasmi, ningependa kuanza juu ya historia ya taasisi ya Abnau Muhammad tangu ilipoanzishwa mwaka mpaka kufikia hapa ifuatavyo. Tangu ilipoanzishwa mpaka kufikia hapa kama ifuatavyo. Ndugu mgeni rasmi, taasisi ya Abnau Muhammad ni taasisi iliyoanzishwa rasmi mnamo mwaka 2017 ambapo ilikuwa ikifanya mambo mbalimbali ya kidini kama vile uanzishwaji wa mashindano mbalimbali ya masomo kama vile Qur'ani, fiqhi, sira, tauhidi pamoja na hadithi. Masomo yote hayo yalikuwa katika lugha ya Kiswahili. Taasisi hii ilianza kufanya mashindano hayo katika baadhi ya madrasa mbalimbali zilizo katika wilaya ya Ilala na hatimaye kuhamishia mashindano hayo katika baadhi ya shule za sekondari, ambapo taasisi hii ilikuwa ikitoa vitabu vyenye maswali na majibu bure kabisa kutoka katika mada tajwa hapo juu, yaani Qur'ani, fiqhi, sira, tauhidi na hadithi kwa lugha ya Kiswahili, na kuwapa wanafunzi wa shule hizo kuhifadhi maswali kutoka katika shule hizo na kisha kuwafanyisha michujo mpaka kufikia fainali pamoja na kutoa zawadi mbalimbali. Kwa mfano, mwaka jana taasisi ilishindanisha shule zaidi ya 20 kutoka katika wilaya mbalimbali ndani ya jiji la Dar es Salaam pamoja na kutoa zawadi mbalimbali kwa washindi na washiriki kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, hivi sasa naingia katika kueleza malengo ya taasisi yetu. Taasisi ya Abnau Muhammad Foundation ina malengo makubwa kwa walimu na walimu wa madrasa mbalimbali, maimamu, wanafunzi wa madrasa na watu mbalimbali wasiojiweza. Miongoni mwa malengo hayo ni kama ifuatavyo: kuyatilia mkazo masomo ya dini katika shule mbalimbali pamoja na madrasa mbalimbali kwa kuchapisha vitabu vyenye maswali na majibu kutoka katika mada zilizotajwa hapo juu: Qur'ani, fiqhi, sira, tauhidi pamoja na hadithi kwa lugha ya Kiswahili. Lengo kuu ni kuyatilia mkazo masomo hayo hususan katika zama tulizonazo kutokana na kudharauliwa sana na baadhi ya vijana wa Kiislamu. Lengo la pili ni kuwasaidia wanafunzi wa madrasa zote ambao tunawatambua na kuwatambua huko ni kuwapa vyeti vyetu ambavyo tutavigawa kwa baadhi ya wanafunzi wa madrasa mwishoni mwa hafla hii. Hivyo lengo la pili kama tulivyosema ni kuwasaidia wanafunzi wa madrasa zote kwa kuunganisha na taasisi au mashirika yatakayowasaidia wanafunzi hao kuendelea kimasomo katika upande wa elimu ya dini na elimu ya sekula. Aidha, kwa kuunganisha na taasisi za juu zaidi kwa lengo la kulipiwa baadhi ya ada kwa wanafunzi Wanaotoka kidato cha 4 kwenda chuo au wanaotoka kidato cha 6 kwenda chuo na wakakosa pesa za kuanzia, na pia tunawaunganisha kwenda kujiendeleza na elimu zote mbili katika baadhi ya nchi kupitia mashirika hayo, na kulipiwa huduma za usafiri, malazi pamoja na chakula, na hii hususan ni kwa wanafunzi waliohifadhi Qur'ani kwa juzuu kadhaa. Lengo jingine ni kuwasaidia walimu wa madrasa na maimamu kwa kuunganisha na mashirika ambayo yataweza kuwakopesha mitaji kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi, hususan katika zama hizi tulizonazo, mikopo ambayo haitakuwa na riba hata 1% na kuwapa walimu muda mrefu kiasi mpaka kulipa mikopo hiyo. Malengo mengine ni kuwapa wanafunzi wa madrasa elimu ya kujua programu mbalimbali za kompyuta bila malipo yote kwa lengo la kuweza kujikwamua kimaisha pindi wanapomaliza elimu zao za sekula waweze kujiajiri kupitia ujuzi huo. Pia kutenda, kuunganisha, kuendesha na kutoa huduma ya kiroho kwa njia ya sala na ibada. Pia kuanzisha, kujenga, kusimamia, kuendeleza na kuendesha madrasa, kuanzisha ngazi za awali, ibtidaia, mutawasita na thanawi. Pia kuanzisha, kujenga, kusimamia, kuendeleza na kuendesha na kusaidia vituo vya watoto yatima, wajane, wazee wasiojiweza na watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Pia kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum kama vile wasioona, walemavu wa viungo, walemavu wa ngozi, wenye maradhi ya kudumu na wahitaji wengine wasio na uwezo wa kutosheleza mahitaji yao ya kimaisha. Pia kuwajenga waumini na Waislamu kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dini yao kwa ujumla. Pia kupokea zawadi, michango, misaada, mikopo, wakfu au sadaka kutoka kwa watu mbalimbali, taasisi, serikali za watu mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi bila kuathiri sheria za nchi na sheria za dini kwa ajili ya kuboresha malengo ya kielimu, kusaidia watoto yatima na wasiojiweza. Pia kushirikiana na taasisi na jumuiya nyingine za kidini ndani na nje ya nchi zenye malengo na madhumuni na mwelekeo ulioendana na Uislamu bila kuathiri sheria za nchi na dini kwa ujumla. Pia kuanzisha, kuendeleza na kusimamia miradi ya kielimu, kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Pia kuanzisha, kuandaa, kuendeleza, kuendesha, kuimarisha na kusimamia mikutano, semina, warsha, makongamano na mijadala. Pia kuanzisha, kusimamia, kuendeleza na kuendesha vyombo vya habari kama vile radio, TV, magazeti, tovuti na mifumo mengine ya kidijitali kwa ajili ya kuelimisha jamii. Pia kuanzisha, kusimamia, kuendeleza, kuendesha na kusimamia shule za awali, misingi, sekondari, ufundi na vyuo vikuu. Pia kusimamia na kutoa elimu ya ukimwi kwa waumini, Waislamu na jamii kwa ujumla. Pia kuanzisha, kusimamia, kuendeleza, kuendesha na kuimarisha na kutoa huduma za afya kwa watu wote bila kujali kabila, jinsia, rangi na dini, ikiwemo maduka ya kuuza dawa, zahanati, vituo vya afya, hospitali na maabara. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya taasisi kupitia mwenyekiti wetu Maalim Seif ambaye ndiye chanzo cha taasisi yetu kufikia hapa, akishirikiana na viongozi wake wakiwemo majaji wote pamoja na wasimamizi waonao katika hafla hii, napenda kukutajia mafanikio yaliyopatikana katika taasisi yetu kama ifuatavyo. Ndugu mgeni rasmi, taasisi ya Abnau Muhammad imeweza kuchapa vitabu vingi sana vyenye mada mbalimbali za dini ya Kiislamu ambavyo ndivyo vilivyotumika kuuliza maswali wanafunzi katika mashindano yetu kwa muda wa miaka 5 mfululizo bila malipo yoyote, kwa lengo la kupata elimu ya juu, mafunzo mbalimbali ya dini ya Kiislamu.
Ndugu mgeni rasmi, taasisi ya Abnau Muhammad imeweza kutoa mafunzo ya kompyuta kwa mara ya kwanza kwa wanafunzi 47 kutoka madrasa mbalimbali bila malipo yoyote kwa programu za awali katika kipindi cha likizo walichokipata mwaka jana mwishoni. Lakini pia taasisi itaendelea kutoa mafunzo ya kompyuta bila malipo yoyote kwa wanafunzi watakaohitaji katika likizo ya wiki 2 baada ya kufungwa shule. Wataweza kufundishwa programu mbalimbali ikiwemo namna ya kutengeneza kadi za shughuli kama harusi, kitchen party, mada na kadhalika. Ndugu mgeni rasmi, taasisi ya Abnau Muhammad imeweza kuwatafutia walimu walioshirikisha wanafunzi wao katika mashindano ya mwaka huu, shirika ambalo litaweza kuwakopesha kiasi cha fedha bila riba kwa lengo la kuweza kuendesha shughuli zao mbalimbali, ambapo watapata mwongozo juu ya mkopo huo mwishoni mwa hafla yetu. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya taasisi ya Abnau Muhammad ningependa kutaja changamoto kadhaa zinazotukumba katika taasisi yetu kama ifuatavyo. Ndugu mgeni rasmi, kabla sijaanza kutaja changamoto ya kwanza, ningependa kukujuza kuwa taasisi yetu makao makuu yake awali yalikuwa wilaya ya Ilala, kata ya Buguruni, lakini kwa sasa imehamisha makao yake eneo la Kigamboni katika kata ya Mjimwema, mtaa wa Kifurukwe. Kwa mtu anayetokea Mjimwema anashukia kituo cha Shangwe, njia ielekeayo Kibada, ambapo tumefadhiliwa eneo kwa ajili ya kuendesha harakati zetu kwa muda. Wakati huo huo, tunacho kiwanja chetu kilichopo kata ya Kibugumo, ambapo tumelenga kujenga kituo kitakachoweza kutoa elimu mbalimbali kwa wanafunzi wadogo pamoja na akina mama, ambapo tayari wameshaweza kujitokeza baadhi ya watu walioahidi baadhi ya vifaa vya ujenzi huo. Ndugu mgeni rasmi, tunafahamu wewe ni mtu wa watu, lakini pia Mwenyezi Mungu amekujalia watu. Hivyo changamoto yetu kubwa, tunaomba tusaidie kupata watu ambao watakaokamilisha ujenzi huo ili tuweze kutoa huduma zetu kwa ufanisi zaidi. Ndugu mgeni rasmi, tunatumai utapeleka maombi yetu kunakohusika na kutafuta ufumbuzi wa matatizo na maombi yetu. Asante, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abnau Muhammad, Abnau Muhammad, Abnau Muhammad.